Bwana Yesu asifiwe wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wasikilizaji. Jamani, hata wale ambao hamjasikiliza lakini na imani kwamba mnakuja kusikiliza. Kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias hapa YouTube. Napatikana hapa YouTube, nina nyimbo za Injili, ni zaidi, ni zaidi, ni nyingi mno, zitakubariki sana. Ziko nyimbo mbalimbali, ziko audio, ziko video, kuna vitu mbalimbali hapa. Naomba muendelee kufuatilia hii channel. Wale ambao hamjaingia, naomba mtaingia, naomba muingie pale muweze kupata mambo mazuri sana. Ni leo naongelea swala la Pasaka. Pasaka ni kwamba wanadamu zamani walimtesa Yesu. Walimtesa Yesu, wakamsulubisha msalabani, wakampiga mawe hadi akafikia kufa. Hii tunaipata katika Mathayo 28. Akafa Yesu, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Katika Marko 16 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Yesu alifufuka ushindi. Ndio hii hasa nitasisitiza zaidi, tunafurahi leo Yesu amefufuka, lakini ni baada ya kuteswa, na aliteswa na wanadamu. Wanadamu walitenda dhambi, walimsulubisha Yesu akajifanya dhambi ili kuweza kutukomboa. Ndio hapa katika Marko tunaona kwamba amefufuka tayari. Leo watu tunasherekea kula kuku, tunasherekea kula pilao, lakini mioyo yetu haijaokoka. Lakini mimi mwenyewe hapa nimeshaokoka. Nawatia moyo na wenzangu tusherekee tule pilao, lakini tuokoke. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kuacha dhambi. Dhambi ziko nyingi mbalimbali. Kuna watu wana wivu kwa wenzao, kuna watu wanakatisha wenzao tamaa, kuna watu wanakula haki za watu, kuna watu wana ni nyingi, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi mnazifahamu. Hata zingine ambazo nisingeweza hata kuzitaja, ziko nyingi mno. Ni leo katika Marko 16 mstari wa kwanza mpaka wa 10 tunaelekezwa kwamba Yesu alifufuka, alishinda, alifanya hivyo ili kutudhihirishia sisi wanadamu kwamba bado anatuhitaji, bado ana upendo na sisi, lakini ni pale tutakapokuwa tumeacha kutenda dhambi. Naomba jamani wanadamu tujitahidi sana tuache dhambi. Dhambi kama nilivyosema ni mbali mbali, mnazijua hata nyinyi wenyewe. Jamani tuache dhambi, tuokoke sote. Tukiokoka Yesu atafurahi, na hii Pasaka ndio itakuwa inapendeza. Twende kula pilao, tule kuku, lakini tukiwa tumeokoka kwanza ndio kinachohitajika. Lakini ndio pia tuendelee kula pilao. Amina jamani, naomba muendelee kufuatilia hii channel kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias pale YouTube. Kuna na nyimbo za Injili na zenyewe zinatia moyo sana. Ukifungua hii channel ninakwambia katika matatizo mbalimbali, katika issue zote utaweza kubarikiwa. Na wakaribisheni katika hii channel YouTube, naitwa Zidora Ndijunwa Elias. Kuna na nyimbo za Injili nyingi mno, nyingi mno mno, mtabarikiwa sana jamani, shida zote zitawaishieni. Na watieni moyo. Hebu jaribu kubonyeza YouTube, andika Zidora, unaacha nafasi kidogo Ndijunwa, anaacha nafasi kidogo unaandika Elias, utapata mambo yote mengi sana jamani. Tuokoke, kampeni yangu watu wote tuokoke. Usiseme niko Romani, usiseme mimi ni Muislamu, madamu ni mwanadamu. Mwanadamu yeyote ana dhambi. Tuokoke sote jamani, tuokoke. Amina, mbarikiwe sana.